Habari za muda huu, karibuni tena. Leo nimewaletea programu nyingine ya kuandaa matokeo kwa shule za English medium au kwa shule zinazotumia mtaala wa English. Hii tunaiona hapa ni dashboard ambayo ina taarifa. Soon ukiupata system hii unaweza ukabadilisha baadhi ya information kama region, council, district, school name, address, contact, sent number. Utachange hizi ziwe zinaendana na shule yako, lakini pia class, from the list utachagua ni darasa gani ambalo unataka uhusike nalo kuandaa matokeo kwa wakati huo au watazame matokeo. Years uta select from the list, month and the term. Let's say hapa ni term 1. Ukisha change this details, kitu cha kwanza kabisa utakuja hapa imeandikwa total marks per subject. Utakuja hapa total marks per subject. Let's say unataka utumie kwa somo moja alama ziwe ni 50 au alama ziwe ni 100, utachange hapa, au alama kwa mtihani huo ziwe 20. Let's say sisi tutumie kwa 50, tutaweka hapo 50. Lakini pia hapa kitu kingine cha kufuata hapa ni kuchange class hapa. Class unaweza ukabadilisha hapa class ambayo unataka uone matokeo. For instance sisi tutatumia class 4, class 4 you can select here class 4, you wait, yes. After hapo then na and the class hapa utachange from class 7 to class 4, but unaweza ukaedit haya madarasa the way yalivyokaa. Nitakuelekeza ni wapi ambao you can edit this class au ukaongeza. Baada ya kubadilisha hizo taarifa, kitu cha kwanza kabisa utaenda kusajili majina ambayo imeandikwa enter name here. Enter name, uta click here, itakupeleka moja kwa moja kwenye kusajili majina. Tunaona hapa tunaposajili majina kuna class 1 up to class 7, class 1 up to class 7. Kwa hiyo this system inabeba class 1 up to class 7, inaweza uka contribute the result. Let's say tutaenda class 4, class 4 here. Hapa kuna majina tunaweza tuka delete this name, then ili tuanze kusajili upya. So ile ina load kidogo hapa. Tutaanza let's say wa kwanza Harry, yeah, Nina, John, sorry, John. Hapa ndo utasajili majina hapa. Yes, baada ya kusajili majina tunaweza tukaweka sex hapa, ni kitu muhimu pia. Aha, sex kuweka, let's say huyu ni mvulana, huyu ni F. Lakini pia kama majina unakuwa kuna sehemu umeandaa, unaweza ukaja kuyapaste hapo. Kama kuna sehemu yanaweza kuwa imeandaliwa, unaweza ukapaste hapo. Let's say mfano tuchukue majina tumeandaa labda ndio haya. Unaweza ukayakopi, ukakopi mfano tu, then ukaja kwa darasa husika Ukapaste. Tuna paste namna gani? Tuna paste special. Kwa special kwa namna gani? Unakuja hapa ndio nataka tu paste, then unakuja paste special hapa, hapa paste special, then unaenda unachagua value, unachagua value, unachagua value hapa, chagua value, then una okay, una okay. Tunaona majina tayari yameshakuja, na tarudi kwa muda tu kidogo inapokea majina hayo, then utaona tayari ishapokelewa. Baada ya kusajili majina, tunaona hapa tuna watoto 15. Unaweza ukaweka stream au usiweke, labda A au usiweke, whatever. Baada ya kusajili wanafunzi, utatumia hii home button, utarudi nyuma home button, then utakutana na baada ya kusajili tutakuja hapa edit information. Kuna edit information here. Hapa ndo tuta edit class. Let's say pale imeandikwa class 1, unataka iitwe grade 1, grade 2, then ndio ije class 1. You can edit here, but there is a subject registration and edit here. You can edit and add a subject, unaweza ukaongeza hapa. Lakini pia kuna name of examination. Let's say as example, terminal examination, joint examination, pre-mock examination and otherwise you can add here, examination, or you can edit here. But there is a grade here, grade A, grade B, grade C, grade E, grade E, let's say grade E, grade E, grade E. Unaweza uka edit hapa grade A ianze ngapi hadi ngapi, let's say labda ianze 81. Kwa kuwa sisi tumetumia 50, tunaweza kusema ianze 41, iwe grade A 41, grade B iwe 31. You can change here. Grade C iwe 21, grade D iwe 11. Yeah, you can change here, but you can change the maoni hapa. Kama akipata average ya A imletee, for instance hapa exercise excellent, very good, good, average. Unaweza ukabadilisha hapa au vizuri sana, vizuri, inaridhisha, unaweza ukazibadilisha. Lakini pia kama una mikondo unaweza ukaisajili hapa. Kama una mikondo unaweza ukaisajili hapa. Lakini pia zile sex you can using M and F or boys and girls au kwa namna yote ambavyo utahitaji. Lakini pia unaweza ukaandika ni kwamba akipata jumla alama ngapi ije mwandikie passing, out of hapo imwandikie fail. Lakini pia hapa tunaona, tutaziona baadaye hizo kwenye character, tutapima baadaye. Tutatumia home button kurudi nyuma. Baada ya kuedit information utakuja ku enter marks. Ku enter marks. Hapa kwenye ku enter marks kuna sehemu nyingi za ku enter marks. Hii system ina a lot of examination inabeba zaidi ya mitihani 18 na kutoa result for once. Kwa mfano kuna weekly test, kuna monthly test, kuna mid-term exam test, kuna term or annual, kuna pre-mock if you have, kuna pre-national. Unaweza ukaweka mtihani wa pre-national home, alama zake na ikachakata matokeo hayo. Kwa mfano tukianza kwenye hapa kwenye weekly test hapa, ukianza hapa kwenye weekly test, hapa weekly test, tukienda hapa tunaona kwamba kuna term 1 and term 2, but every term you have a weekly test 1, 2 and 3, and term 2 also we have a weekly test 1, test 2 and test 3. Kwa hiyo ina maana kila term kwa kila somo inabeba mitihani ya weekly test mitatu. Si lazima ujaze yote, sio lazima ujaze yote, unaweza ukajaza mmoja Kati ya hiyo au ukajaza unapata matokeo, au ukajaza yote. Hii ni weekly test. Kwa hiyo tutaingiza alama kama tunavyoona hapa, tutaweza tukaingiza alama hapa. Kwa hiyo kazi ndio ipo, lakini pia kama umeziandaa alama unaweza ukazipaste. Let's say nichukue hizi alama then nizije nizipaste hapa. Unaweza ukapaste, una paste special kama ni tulivyoona kwamba utakuja hapa, then utabonyeza paste special, then utakuja value, then uta okay. Kisha okay, utaona alama hizo zinaingia. Italodi tu, baada ya muda kidogo utaona alama zinabeba, inazipokea. Kwa hiyo sometime ukani wait, unaweza ukasubiri kwa muda kidogo kama hapo tayari. Kwa hiyo hapa tunakuwa tumemaliza kujaza term 1 and term 2. Lakini pia unaweza ukarudi tukaangalia hapo kwenye intermarks, then monthly test ikoje. Monthly test nayo na yenyewe monthly test ina monthly test 1, monthly test 2, monthly test 3 for each subject. Kwa hiyo na yenyewe pia tunaona majina haya, unaweza ukaingiza, unaweza ukaingiza. Let's say unaweza ukacopy maeneo then ukapaste hizo alama. Unaweza kupaste alama. Kwa hiyo kazi ambayo ipo hapa kwenye ya hizi system ni kuingiza alama, only that. Lakini pia unaweza ukarudi ukaingiza marks ukaja kwenye mid term au mid term. Hapa kwenye mid term tunaona kuna mid term 1 and mid term 2, yani term ya kwanza na term ya pili. Nayo kama unaweza ukaja ukaingiza hapa alama. Unaweza ukaingiza tu alama, tunaziingiza like this. You can put it, you can enter exam a marks like this. Baada ya kuingiza alama hapa unaweza tukarudi tukaangalia tena home button, tukaangalia tena terminal o annual, terminal o annual. Na yenyewe pia ukiingia hapa unaweza ukaingiza alama kutokana na mtihani huo, ukiingiza alama kutokana na mtihani huo. Lakini pia tunaweza tukaja tukaangalia pre-moko na pre-national zinafanana. Tukiangalia hata moja hapa yenyewe ni mtihani mmoja, unaweza ukaingiza alama zake. Ukishaingiza alama zake then you can see a result. You can see a result here. Then utatumia home button. Sorry, this is ikiwa ina load ili ipokezwe alama, ndo ukiwa na haraka ndo inakupa warning like that, lakini haina shida. Utatumia home button kurudi nyuma. Then baada ya kuingiza alama tunaweza tukaja tukaangalia result, si result. Already matokeo tunaangalizia hapa, matokeo tunaangalia hapa. Kwa mfano hapa ni darasa, tumechagua darasa la nne, tumechagua darasa la nne na alama hizi tunazozipata hapa ni zile za darasa la nne. Tunaona hawa ambao wakufanya inaandikia absent absent, na huku comment inamwandikia kwamba certified, kwamba kwa hii comment tumeandika certified ni pale tulipoweka ikiwa na C, ikiwa C imlete certified. Kwa hiyo unaweza ukiedit pale basi na yenyewe pia itakuwa editable, itakuja hapo. Tunaona akipata C inaleta satisfactory. Kwa hiyo ukichange hapa then na kule inafanyaje, inabadilika. Ndio maana nikasema hapo ni edit information. Sasa hapa kwenye matokeo tumeona tumeingiza a lot of marks for each examination. Tumeona tumeingiza weekly test and weekly test 1 up to 3. Tumeona tumeingiza monthly test 1 up to monthly 3. Tumeona tumeingiza midterm 1 and midterm 2. Tumeingiza terminal and average na annual. Tumeingiza alama za pre-national, pre-moko. What you can see examination you want. Kwa namna gani unaweza ukaangalia matokeo ambayo unayataka.
Hapa tunaona kuna hizi option hizi. Hii imeandikwa weekly test 1, weekly test 2, weekly test 3, monthly test 1, monthly test 2, monthly test 3, monthly test 1 term 2, monthly test 1 term 2, monthly test 3 term 2, and weekly test 1 term 2, weekly test 2 term 2, weekly test 3 term 2. Lakini pia hapa tunaona imekuja mid term 1, mid term 2, terminal examination only, annual examination only, average score mid term and examination term 1, average score of term and term 1 and term 2, average score of term 1 and term 2, average score of mid term 2 and annual or term 2, primoko. Kwa hiyo hapa hizi zote ndio option ambazo unaweza ukazitumia. Ukibonyeza hapa weekly test 1 unapata matokeo yale uliyojaza ya weekly test 1. Utaona hata changes hapa inafanyaje, inabadilika. Change hapo tunasubiria, utaona alama zimebadilika, zimekuwa weekly test 1, lakini hapa imeko term 1, hapa ipo term 1. Ila ukichagua hapa weekly test 1 term 2 utapata alama za weekly test 2. Unaona zinabadilika. Ukichagua, kwa hiyo ni just kuselect. Ukichagua hapa unakuwa unapata matokeo ya mtihani husika, matokeo ya mtihani husika. Ukitafuta average nayo pia unapata. Kwa ni just tu kuchagua ni mtihani gani ambao unataka uangalie. Tunaona ukitafuta average, ukitafuta average ya term 1 na term 2 utaona alama zinabadilika hapa, zinabadilika hapa, zinabadilika. Lakini term 2, term annual, ukichagua annual utapata matokeo hayo hayo ya annual, na ambao wakufanya itakuandikia absent kwamba hawapo. Sasa tunaangalia kitu kingine hapa, tunaona hawa tuliosajili lakini hawajafanya, na ni wale wale 15 ambao wamefanyaje. Kwa hiyo hapa ndo tunaona hapa juu itakupa analysis ya uchambuzi, analysis ya uchambuzi. Naona kichagua labda let's say yeah, tunaona tunapata analysis zote za uchambuzi. Analysis zote za uchambuzi hapa. Haya, tunaweza tukaangalia kitu kingine hapa ambacho ni sehemu ya nafasi. Tunaona nafasi ipo wa kwanza, wa pili, wa nne. Tunataka sasa iarrange kutokana na position ya mtu. Iarrange kutokana na position ya mtu. Let's say tuje kwenye midterm 1. Midterm 1 tunaona huyu Heri amekuwa watatu. Sasa tunataka huyu Umnia ambaye ni wangapi? Ambaye ni wa yeye ni wangapi? Huyu ni wa kwanza apande juu. Unakuja tu hapa ambayo imeandikwa arrange candidate high to low. Ukiweka hapa tiki tu basi utaona Umnia anapanda juu na huyo Heri ambaye alikuwa watatu atakuwa watatu kwenye position yake, kama tunavyoona. Tukija hapa tutaona Umnia amekuja juu, Amina amefuata, amekuja Heri ambaye alikuwa watatu. Kwa hiyo haina haja ya ku sorting, sijui kufanyaje, ni just tu ku select hapo inakupangia kama ulivyopanga. Lakini pia let's say majina unataka matokeo yenye index and names. Ukiweka tiki hapo utapata majina yatakuwa yenye namba ya mtihani pamoja na yenye namba ya mtihani pamoja na majina ya watoto. Majina ya watoto. Ukija kuangalia tunaona tunapata namba ya mtihani Na watoto. Sasa kuna baadhi ambao hatujafanyaje, hatujawaandika, hatujawapa namba. Ukitoa tiki hapa ibaki index only, ibaki index only. Tunaona kwamba inabaki hawa ambao hawana namba, inakuwekea zile zile kwamba uwape namba, hawana namba. Hata kule kwenye kusajili tukienda kuangalia hatukuwapa namba. Lakini kama unataka index and names, ukija hapa ukiweka tiki index and name hapa utaona inatupa index and name. Tukitoa tiki hapa kwenye index, tukitoa tiki hapa kwenye index, kwa just tu kuchagua, ni just kuchagua matokeo unataka uyatoaje, just kuchagua matokeo unataka yatokaje. Kwa hiyo index and name tunaona kunaanza index ya mwanafunzi, then inafuata jina, then inafuata jina. Tukitoa tukabakisha ile ile names, tukaweka tiki sehemu ya names, basi tutaona inarudi yale yale majina, tutarudi yale majina ya kama tunavyoona. Lakini pia hapa kuna kwa hiyo matokeo utayaprinti kuna hapa kama unataka tunaona matokeo hapo kwenye marks and grade. Let's say unataka marks peke yake. Ukiweka tiki hapa kwenye marks peke yake tunaona nabaki marks peke yake. Let's say unataka grade peke yake. Ukiweka tiki hapa kwenye grade tutaona alama zinabaki ni za grade peke yake. Tunaona nabaki grade peke yake. Ukitoa tiki ukaweka tiki kwenye marks and grade utaona zinarudi zinabaki marks and grade kama tunavyoziona. Kwa hizi option zote ni just tu kuzichagua, ni just kuzichagua, unapata matokeo kwa namna yoyote ile ambavyo wewe unapenda au unapata, na unachagua ni ya mtihani aina gani yote unataka kuprinti matokeo. Ni just ukishapanga vizuri, una control tu P, una print kama kawaida, yani print preview utaona inakuwa ipo hivi, una print kama kawaida, haina shida, haikati, hakuna shida kabisa. Una print mkeka wako wa matokeo, na hapa inakuonyeshea grade ya class, inakuonyeshea average of class kama tunavyoona. Lakini pia tunaweza tukarudi tukatumia home button kurudi nyuma. Baada ya kuangalia matokeo, tunaweza tukaangalia ripoti. Kuna ripoti za namna mbili, si parent report. Kuna hard copy and SMS. You can see hard copy. Hard copy ambayo ndio hii. Hard copy ndio hii ambayo ina mitihani a lot of examination concerning hapa. Kuna test 1, test 2, test 3, test 4, then inakuja term 1, then inakuoneshea average, grade, then position. Hizi test 1 up to test 4 ni zipi? Test 1 up to test 4 ni zile ambazo tumezijaza kwenye test, then tukachukua hii test 4 ndio ile mid term. Let's say hapa tunaweza tukaandika ndo mid term, hizi ndo test 1, test 2, test 3, then mid term, term 1, then average ya alama zote hizi alizopata, lakini ni sawa na grade gani? Hizo average ni sawa na grade gani, lakini na position out of ngapi waliofanya, si ndio? Hawa ni waliofanya tu, ndio maana unaona kuna somo hili wapo watatu, amekuwa watatu kati ya watatu, amekuwa wa kwanza kati ya wanne. Inahesabu kwa wale waliofanya mtihani husika, mtihani husika. Na hapa inaonyesha kwa term ya kwanza, first term. Let's say ukija hapa tukiangalia hapa chini itatuonyeshea overall score first term kwamba amepata jumla alama ngapi, amepata average ya ngapi, grade ya ngapi, position out of wangapi, amekuwa wangapi kati ya wangapi. Hii ni kwa term ya kwanza. Lakini pia hapa chini kuna subject character, tunaweza tukazipima subject character. Hizi subject character au tabia za mwanafunzi unazipima kwa namna gani? Tabia ya wanafunzi unaweza ukapima kwa namna nyingi, kwa namna nyingi. Namna ya kwanza tutakuja kwenye specific comment ya sorry, tutarudi home then tupime hizi character. Tutarudi home Then tutakuja kupima character term 1, character assessment of character term 1. Utakuja character term 1, hapa ndio tunapopima hizo character. Na hizi character, utii na sheria wa shule, kutunza vizuri mali za shule, au unaziandika wapi au unaweza ukaziedit wapi? Itakuonesha mahali ambapo tunaandika au mahali ambapo tuna edit. Lakini hizi pia unaweza ukazichange in Kiswahili au in English. Let's say hapa imeandikwa character in Swahili. Kwa kiwa kuna tiki hapa, basi hapa utaona zinabadilika zinakuwa Kiswahili. Ukitoa tiki hapa utaona character zinabadilika zimekuwa kwa English. Care of school property, work well with the others, practice good dressing manner, yani zina change. Kwa hiyo unaweza ukazipima kwa lugha utakayo wewe. Na unaizipimaje sasa hizi assessment? Hapa imeandikwa assessment, assess character once, assess character once. Kwa mmoja mmoja unaweza ukapima. Hapa ndio unaweza tukafuta hapa, then tukaanza kuona the way ambavyo tunaweza tukapima. Kwa mfano hii kuwahi shuleni, let's say tuweke kwa Kiswahili utii wa shule, utii wa sheria za shule, utii wa sheria za shule. Before hujapima character, yani hujampima mwanafunzi, tunaona kwamba majina yale ambayo tulisajili yamekuja hadi 15 tunavyoona. Ukiongeza mwingine na yeye ataongezeka. Kabla hujampima anakuwa ana grade A. Sasa namna unavyoendelea kumuona hii tabia ya utii wa sheria ya shule anavyoendelea kumisbehave, ndio unaweza ukamshusha. Ukiweka moja hapa unaona anapungua inakuwa B. Inapungua inakuwa B na italeta rangi nyeupe, tunaona imekuwa B. Ukiona tena tabia hiyo inakuwa C, ukimwekea tena hapa unaona inapungua inakuwa C. Yaani unamshusha kwa namna ambavyo unavyomuona yeye. Kwa tabia zote hizi utazipima kwa namna hiyo. Ukimpa tena hapa unaona anakuwa D. Anakuwa D. Naona, na ukimpa hapa anakuwa E kabisa, yani anarudi kwenye E kabisa. Naona kwamba hii tabia amekuwa vele vele vele, amekuwa vibaya sana. Sasa kuna upimaji tena, labda huyu ni mmoja mmoja ya specific student, utampima kwa namna hiyo hadi wote, kwa namna ambavyo utaona hiyo, then utakuja kwa another character, then utaipima kwa namna unavyomuona mwanafunzi. Lakini pia unaweza ukawa na option nyingine, average. Unaweza ukapima, ukishapima huyu mwanafunzi average hapa, unapata character ambayo unazipima zote hizi inakuwa ni wastani ambayo inakuja C. Inakuwa ni C. Yaani kwa mfano hapa imeandikwa average hapa, tukipima hapa umepima general wote inakuwa ni C. For instance ukiweka moja utaona inabadilika hapa inakuwa C. Hata hawa wote kwenye character hii imebadilika, wote wamekuwa ni C. Na maana hapa umewapima kwa average, sio lazima wote, sio lazima umpime in specific. Kwa sometime unaweza ukapima hii tabia average au ukaamua upime tabia in specific for each student. Lakini pia unaweza ukaja hapa pia ukapima kwa average au kwa specific grade, unaweza ukawashusha kwa namna hiyo. Lakini bila kabla hujafanya chochote inakuwa ipo kwenye A, inakuwa ipo kwenye A. Kuna kitu kingine ambacho tunaweza tukasema hapa, anasema assess one student to all. Yaani unaweza ukapima mwanafunzi huyu Heri, ukampima grade zake. Baada ya hapo ukibonyeza hapa, wanafunzi wote ulivyompima wewe ulivyoona wanakuja kama hivyo ulivyompima mwanafunzi mmoja wa kwanza. For instance hizi tukiona hizi grade za Heri hapa kuna D, kuna B, kuna C. Ngoja tuweke hapa kwamba tumempima huyu ana D. Utaona wote wanakuja D hapa. Utaona hapa wote wana C. Utaona wote hapa wana C. Let's say hapo nimetoa average imebaki E. Tukipima hapa kwa assess one student to all, utaona wote wanakuwa wana E kama tunavyoona. Ina maana hapa umempima mwanafunzi mmoja, tunaona hapa tukiweka hapa itakuwa wote wapo kwenye C. Wote wapo kwenye C. Wote inabadilika kwa kuwa umechagua umpime mwanafunzi mmoja kwa wote. Ila ukitoa tiki hapa utapima in specific au unaweza ukapima in average.
Whatever you want, kwa namna yote ambavyo unaweza ukahitaji kupima hizo character unaweza ukazipima kwa namna yote ambavyo unaweza ukapima hizi character, unaweza ukazipima na ukabadilisha kwa lugha ya Kiingereza au ukaacha kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa temu ya kwanza utapima, but na kwa temu ya pili pia utaweza kupima kama hivi. Ukirudi then ukaja kwenye character assessment for per term 2, kija hapa then na penyewe utapima kama term 2 imefika. Kwa nini nasema term 1 na term 2? Hizi ripoti zinatoka kwa term ya kwanza na term ya pili. Hapa kwa kwani tumechagua pale kwenye head dashboard kwamba ni term ya kwanza, basi matokeo tunayapata ni ya term ya kwanza peke yake, matokeo ya term ya kwanza peke yake. Tukija tukabadilisha term ya pili, tutapata matokeo ya term ya kwanza na term ya pili, na position ya term ya kwanza alivyokuwa na position ya term ya pili. Kwa mfano tu change term tuone, let's say hapa tu change iwe term 2, term 2, term 2. Then tukija kwenye hard copy report, series report, tunaona saizi ipo ya term ya kwanza, first term and the second term, na itakuoneshea hapa chini kwamba overall second term amepata ngapi average na amekuwa wangapi. Tunaona term ya kwanza alikuwa wa 4, lakini term ya pili amekuwa wa 6 out of 15. Hii inasaidia nini? Inasaidia kuangalia mzazi kwamba kwa term ya kwanza alikuwaje na term ya pili amekuwaje. Kwa hiyo mtoto wangu anaendelea kudevelop, kukua, anaendelea kupanda juu kitaaluma au anashuka. Kwa hiyo inamrahisishia na itaonesha alama zile za term ya kwanza, lakini itaonesha pia alama za term ya pili kwamba test 1, test 2, test 3, test 4 kwa term ya pili, term 2, yani term 2 hapa ndio annual na test 4 ndo mid term ya term ya pili. Itatafuta average then itatoa grade na position kwa kila somo, position kwa kila somo. Lakini pia hii grade tunaiona ni ya term 2. Hii grade hii pia ni ya term. Hii hapa grade ambayo tunaiona hapa ni grade ya term ya pili ambayo na yenyewe unapima pale kwenye term ya pili. Hii ni grade ambazo umezipima kwenye character term ya kwanza. Kitu kingine ambacho tunaweza tukaona ni comment. Comment nazo unaweza ukapima general kwamba comment ukiweka hapa juu tunaona kuna comment, kuna maoni ya mwalimu wa darasa ambayo ataweka hapa. Haya ni ya general. Maoni ya mwalimu wa muhula wa kwanza anaweza akaweka, lakini na muhula wa pili anaweza akaweka hapa. Lakini pia jina la mwalimu wa darasa anaweza akaweka hapa muhula wa kwanza na muhula wa pili, kama ni huyo huyo ataweka hapo, au kama ni mwingine atabadilisha hapo. Lakini pia kuna maoni ya mwalimu mkuu au head teacher ataweka hapa kwenye first term, then na kwenye second term ataweka hapa. Lakini pia kuna tarehe ya kufunga shule muhula wa kwanza na tarehe ya kufungua shule muhula wa kwanza na wa pili hivyo hivyo. Lakini pia kuna maagizo au matangazo kwa muhula wa kwanza ambayo anaweza akawatuma. Hii maagizo akia hapa hapa wanafunzi wote inaenda hii. Kwa mfano wazazi wote mnakumbushwa kuwanunulia labda wanafunzi vifaa vya shule. Ukiweka hapa maoni hayo basi yote wote yanaenda hapo. Lakini pia kwa temu ya pili unaweka hapa, na pia utaweka muhula wa pili tarehe ya kufunga shule na kufungua shule. Lakini pia hapa unakuwa unapima maoni in general. Maoni unakuwa unapima in general. Kwa mfano hapo tunaona maagizo. Tukija kwenye temu ya pili maagizo, tunaona hapa kwamba temu ya kwanza tarehe ya kufunga shule, ya kufungua shule, maagizo. Hapa maagizo hatujaweka hapa, ndio maana tunaona hatuyaoni, lakini usiridhike na matokeo haya, yani maoni ya jumla, maoni ya jumla. Lakini pia kama unataka kutoa maoni haya specific kwa each student or kila mwanafunzi hapa, utakuja hapa specific comment, utabonyeza hapa, itakuleta hapa kwenye specific comment ambayo utakuja kutoa in specific in first term and second term. Utaweka hapa maoni yako kwa class teacher for first term, head of school comment, notes.
Atatoa hapa. Lakini pia kwenye and second term na yeye atatoa hapa class teacher, head of school comment, notes of parent or guardian, atatoa hapa maagizo. Atakatoa hapa atakuwa anaangalia student, kwa mfano jina la mwanafunzi Heri, then anakuja anatoa maoni yake. Anakuja hapa anakuwa anampima maoni specific kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo ataangalia muda alionao, anaweza akapima general au akaja akapima maoni specific. Kwa nini hapa nimekuwekea average and position? Nimekuwekea average na and position iwe rahisi kutoa comment, lakini pia kutoa notes kwa namna unavyoona position yake na average yake aliyoipata. Hivyo hivyo kwenye term ya pili nao nimekuwekea position na average iwe rahisi we kutoa comment and notes. Kwa hiyo unaweza ukapima specific au ukaja kupima general, whatever you want. Ukitaka kupata hayo comment specific utaweka hapa tiki. Ukiweka hapa tiki utakuwa umepata yale ya specific comment, ndio utakuwa umepima hapo. Lakini ukitaka haya general, haya maoni general haya utatoa tiki hapa. Ukishatoa tiki hapa basi comment ambazo zitakuwa zipo hapa kwenye ripoti muda huo zitakuwa ni hizi za general. Kwa hiyo ni kwa namna gani wewe utaamua ni njia ipi uitumie kufanyaje kupima, lakini kwa njia yote ile ni sahihi na wewe utaweza kupima utakavyo. Lakini hapa kuna ripoti in Kiswahili. For instance hapa tunaona student name, the first term, marks. Hii ni in English. Kama unahitaji utume ripoti hii kwa Kiswahili unafanyaje? Ukishabonyeza hapa ripoti hii inabadilika, zinakuwa kwa lugha ya Kiswahili. Tunaona jina la mwanafunzi, mwalimu wa darasa, kama tunavyoona. Na ukiprint out hapa tutaona the way inavyokaa kwenye kuprint. Print preview, then ukiprint preview. Kwa hiyo hii system ya ina mambo mengi, tunaona inavyotoka hapa. Print preview tunaona inavyotoka ukiprint hii report. Ukiprint hii report tunaona inavyokuwa. Kwa hiyo ni just tu kuprint idadi ya hizo kutokana na idadi ya wanafunzi. Basi wote wanafanyaje? Wanapata. Wote wanapata. Kwa hiyo hii system ina mambo mengi. Ukiweka kwa Kiswahili unapata. Ukitaka kwa ripoti kwa Kiingereza bado unapata. And ina a lot of alama mitihani, yani kuna mitihani mingi ambayo unaona imekuwa included kwenye ripoti, ambayo mzazi anapata ripoti ya maendeleo ya mtoto wake kwa mitihani mingi sana kama tunavyoona. Tutatumia hii home button kurudi nyuma, lakini pia baada ya hapo tutakuja kupata general. Tunaweza tukaangalia tena general summaries. Summaries ambayo ni ya general ambayo inakuwa na yenyewe iko automatic. Hapa itasema registered ambao wamesajiliwa toto tunawaona hapa. Seti ambao wamekaa kwenye chumba cha mtihani na toto zao hapa. A ni jumla ngapi, B ngapi, C ngapi, A mpaka C jumla ni ngapi, na asilimia ya A mpaka C ni ngapi, D na E ni ngapi, jumla itakuoneshea idadi zote. Hii yote itakuwa automatic tu, hakuna. Na huku chini itakwambia general performance, ambayo yenyewe pia itakuoneshea automatic. Kwa hiyo hii system ina mambo mengi sana. Tunaweza tukaangalia kitu kingine kutokana na muda hapa ambacho kinaitwa SMS. SMS kwa wazazi, ukibonyeza hapa SMS nazo zitakuwa zipo already, unaweza ukatuma, na zenyewe pia zipo kwa lugha zote mbili, English and Kiswahili. For instance, hii ni kwa Kiingereza: Dear parent or guardian, your child Umnia who is a class 4 2021 at Sechelela Primary School had such of terminal examination and come out with this performance: math Alama za matokeo yake yote, na position amekuwa ngapi, out of wangapi, comment vizuri. For more information comment with school academic number hii hapa. Kwa hiyo hizi message unazifanyaje? Hizi message una uwezo wa kuzituma kwa mzazi kupitia namba yake ya simu. Anapata ujumbe huu bila kutumia internet, bila kutumia bando. Bando kwenye simu yako unatakiwa upate ni message tu, bando la SMS, message hii anaipata mzazi. Lakini pia unaweza ukaibadilisha, ukazitaka kwa uzitume kwa lugha ya Kiswahili. Hapa imeandikwa Swahili, ina maana ukiweka tiki hapa basi tutaona zinabadilika, zina change, zinakuwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa lugha kama saizi tunaona zimebadilika, imekuwa ndugu mzazi au mlezi wa Umnia anayesoma klasi 4 mwaka huu hapa shule ya Sechelela Primary and Pre and Primary School amefanya mtihani wa terminal examination na matokeo yapo kama hivi, math hiyo na masomo yote. Wastani wake amekuwa wa kwanza kati ya wapo 12 ambao wamefanya kwa mtihani. Kwa ujumla wastani wake ni mzuri. Taarifa hii imetolewa ofisi ya taaluma mawasiliano. Utaona zimebadilika, zimekuwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo una uwezo wa kuzituma hizi. Ukipata hii system basi utaelekezwa na namna ya kutuma hizi message. Kitu ambacho unatakiwa upate tu upate namba za wazazi ambazo utaziweka hapa, ili na kila mzazi atapokea ujumbe wa mwanae kama tunavyoona. Kija ya pili ni tofauti na ya kwanza, kija ya tatu ni tofauti na ya kwanza kama tunavyoziona hizi message ziko tofauti kama tunavyoziona hizi. Hii ya huyu ni tofauti na hii ya tunaona ni tofauti. Kitu kingine ambacho tunaweza tukamalizia ni kwa arrange ya subject. Unaweza ukayapanga hapa kwa namna utakavyotaka, lipi lianze lipi limalizie. Unaweza ukayapanga hapa from the list, utayaona masomo, utachagua ni somo gani ambalo utahitaji lianze. Kwa hiyo kutokana na muda au kutokana na muda mrefu ambao tumetumia hapa, ni namna gani unaweza ukapata hii system. Hii system unaipata, angalia linki hapo chini, itakuongoza wewe kuipata hii system, au unaweza kupiga simu kwa namba ya 0752 07 34 10 au 0628 000 844. Ukitumia namba hiyo au ukiangalia namba chini ya link hapo chini utapata namba. Ukipiga namba hiyo unaweza ukapata hii system na ukaitumia shuleni kwako, itakusaidia sana. Au namba hii tunaiona hapa hapo chini, ukipigia hiyo utaweza kupata hii.